Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati mwingine ndo kamili sasa. Nataka tuwe na saa moja ya mafundisho alafu tutaingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la mafundisho ni kulisha roho zetu na kuziimarisha. Hakuna askari anapigana bila kula. Amen. Na kwa sababu tunapigana kwa jinsi ya rohoni, lazima vile vile na roho zetu ziwe vizuri. Moja ya vitu ambavyo vinafanya maombi ya watu wengi waliookoka hayana nguvu ni kwa sababu hawako vizuri kwenye neno. Kwani sawa na askari anaenda kupigana mwenye utapiamlo. Ukiwa na utapiamlo, ukiwa umedhoofika, huwezi ukapigana. Amen. Na siku ya leo tunaenda kuanza somo lingine, kichwa chake kukabiliana na nguvu za giza kwa njia ya maombi. Kukabiliana na nguvu za giza kwa njia ya maombi. Na dhana na ambayo nataka iumbike ndani yetu mapema kabisa wakati tunapoanza kuliangalia hili somo, hatupigani na adui mwenye nguvu. Sisi tuna nguvu kuliko adui. Bwana Yesu asifiwe. Tunapigana tu na adui asiyekubali kushindwa. Ameshashindwa lakini hakubali kushindwa. Kwa hiyo tunakabiliana naye na kuthibitisha mamlaka tulionayo juu yake kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hatupigani ili kushinda. Tumeshashinda hata kabla ya kupigana. Ila kwa sababu haelewi kwamba ameshindwa, sasa tunamuonyesha kwamba ameshindwa kwa kukabiliana naye kwa mamlaka tulionayo katika Kristo Yesu. Sasa ili uweze kupigana effectively, uweze kupigana kwa ufanisi, kuna mambo ya ulimwengu wa roho lazima tuyaelewe. Lazima tuyaelewe, na maandiko yatatusaidia kuyaona na kuyaelewa. Kitu ambacho tunatakiwa kuelewa, mtu aliyeokoka sekunde hii akishaokoka tu ana mamlaka yote anayohitaji juu ya adui. Atakachokuwa amepungukiwa na ufahamu, na ndio maana adui atakuwa anampelekesha kwa sababu ya ufahamu finyu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kuna jambo ambalo ni muhimu sana kulielewa tunapoanza kuangalia hili somo la kukabiliana na nguvu za giza kwa njia ya maombi. Kuna ulimwengu ambao unaonekana na macho ya damu na nyama, na ndio ulimwengu ambao tunaishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna ulimwengu usioonekana na macho haya ya damu na nyama, ambao ni ulimwengu halisi kabisa kama ulimwengu huu ambao unaonekana kwa macho ya damu na nyama. Sasa ulimwengu wa roho tunauona, lakini kinachotufanya tuone ulimwengu wa roho ni ufahamu. Macho ya rohoni hayafanyi kazi kama macho ya mwilini. Macho ya rohoni yanafanya kazi kwa ufahamu. Na ndio maana mtu akikuelezea jambo hujaelewa, akakueleza kwa namna nyingine hukuelewa, alafu akakueleza kwa namna nyingine ukielewa. Kama unajua Kizungu unasema I see, sio umeona hivi, ila unaona kwa ufahamu wako. Kwa hiyo unaposikia dhana ya kuona kwa macho ya rohoni, ni kuelewa kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Hapo umeona katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Huu ulimwengu ambao tunauona kwa macho ya damu na nyama ni ulimwengu ambao tunaishi na kufanya shughuli zetu humo. Ni ulimwengu ambao tunaishi na kufanya shughuli zetu humo. Lakini ulimwengu wa roho ambao hauonekani, hata huo pia tunaishi. Na huo ndio ulimwengu ambao unaathiri ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ndio huo ambao unaathiri ulimwengu wa mwili. Na ndio maana ni muhimu sana kujua jinsi ya kukabiliana na nguvu za giza katika ulimwengu wa roho, ili zisiendelee kusumbua maisha yako katika ulimwengu wa mwili, zisiendelee kuzuia maisha yako Katika ulimwengu wa mwili. Mara nyingi vitu ambavyo tunamwomba Mungu atusaidie kwenye ulimwengu wa mwili, hatukutakiwa kumuomba atusaidie, tulitakiwa kuchukua tu mamlaka dhidi ya nguvu ya giza ambayo inazuia mambo yasiende. Mtumishi mmoja wa Mungu ambaye sasa hivi ni marehemu, ameshaenda kuwa na Bwana, anaitwa Kenneth Hagin. Nilisoma sana vitabu vyake mwanzoni wakati nimeokoka. Kuna kitabu kimoja alikuwa anaelezea jinsi ambavyo Yesu alikuwa anakuja kuzungumza naye ana kwa ana, wazi wazi, katika maono ya wazi. Kwa hiyo anaweza akamsikia Yesu anakuja koridoni kuelekea chumbani kwake, ataamka haraka, atachukua kiti, atakiweka, naye atakaa kwenye kiti kingine, anamsubiri Yesu aingie. Yesu afungui mlango, anapita tu kwenye ule mlango, anakuja kukaa, alafu anaanza kuzungumza na mtumishi wake. Kuna mambo ambayo anamwambia na kumwelewesha ya kiroho. Siku moja wakati wanaongea, kuna pepo likaingia katikati ya Yesu na Kenneth. Alafu yule pepo akaanza kufanya vitu, akaanza kufanya mavurugu fulani. Alafu sasa Kenneth akawa hasikii kile ambacho Yesu anasema. Kenneth akawa anaona tu kile kitu ambacho mapepo lile pepo linafanya. Sasa Kenneth akawa anapata shida, Yesu hajaacha kuzungumza, pepo lipo, Yesu analiona pepo, lakini Yesu anaendelea tu kuzungumza, anaendelea kuzungumza. Sasa Kenneth anashangaa, kwa nini Yesu hashughuliki na huyo pepo? Yesu hakufanya chochote. Lakini Kenneth baadaye akamwambia yule pepo, kwa jina la Yesu, yule pepo akatoweka. Alafu akaanza kumsikia Yesu. Alafu akamwambia Yesu, hebu subiri kwanza. Yule pepo alikuwa anazuia mawasiliano kati ya mimi na wewe, mbona hukufanya chochote? Yesu akamwambia kwamba hakuna kitu ambacho ningeweza mimi kufanya. Nguvu yote na mamlaka yote niliyokuwa nayo juu ya mapepo nimeliachia kanisa langu kwa kulipa kanisa langu jina langu. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya chochote juu ya mapepo. Kanisa kwa kutumia jina langu ndo wana mamlaka juu ya mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo lazima tuelewe hiyo pia. Lakini vile vile kila tukionacho kinatokea katika ulimwengu wa mwili, kiwe ni chema au kiwe ni kibaya, kina chanzo chake kwenye ulimwengu wa roho. Kila tukionacho kinatokea katika ulimwengu wa mwili, kiwe ni chema au kiwe ni kibaya, kina chanzo chake kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ulimwengu wa roho kuna pande mbili. Kuna ulimwengu wa roho wa Mungu na kuna ulimwengu wa roho wa shetani. Kuna ulimwengu wa roho wa nguvu za Mungu na kuna ulimwengu wa roho wa nguvu za shetani. Hakuna mahali pa katikati. Yaani zimejitanabaisha, giza, nuru, mchana, usiku, Mungu, shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia sasa Daniel sura ya 4 na mstari wa 26. Daniel sura ya 4 na mstari wa 26. Kuna kitu kimoja cha muhimu sana lazima tukielewe kuhusu ulimwengu wa roho. Kanuni za ulimwengu wa roho hazijabadilishwa na msalaba. Hazijabadilishwa na msalaba. Ziko vile vile. Kitu ambacho msalaba ulifanya, msalaba ulibadilisha nani mwenye mamlaka na nguvu katika ulimwengu wa roho. Msalaba ulibadilisha nani ana mamlaka na ana nguvu katika ulimwengu wa roho. Sasa Daniel 4:26, Daniel anaitafsiri ndoto ya Nebukadreza. Anamwambia Nebukadreza, na kwa kuwa waliamuru kukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako, baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinazotawala. Sasa katika Kiswahili neno mbingu sio neno mbinguni. Mbinguni makazi ya Mungu. Mbingu inamaanisha ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna kanuni ambayo Daniel anampa Nebukadreza. Anamwambia kwamba Nebukadreza, lazima ufahamu kwamba mbingu au ulimwengu wa roho ndio unaotawala. Sasa sikia, anaambiwa kwamba ufalme wako utakuwa imara kwako ukishajua, baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinatawala. Kwa hiyo kwa sababu sisi tumefanywa kuwa makuhani Na wafalme. Kila mmoja wetu kuna ufalme wa kwake hapa duniani, na huo ufalme wake, iwe ni kikazi, kibiashara, kielimu na kadhalika, utakuwa imara kwake akishaelewa kwamba mbingu zinatawala, na akishaelewa kuna namna ya kuishi ambako ataishi, kwa sababu sasa anajua mbingu zinatawala, mbingu zinafuatilia anachoongea, mbingu zinafuatilia anachowaza, mbingu zinafuatilia jinsi ambavyo anatumia mamlaka yake. Kwa hiyo kuwa makini sana unavyowaza. Usiruhusu mawazo yasiyofanana na neno la Mungu yakae ndani yako. Unajua huwezi ukazuia ndege waruke juu ya kichwa chako, lakini utakuwa mtu wa ajabu sana ukiruhusu ndege ajenge tundu juu ya kichwa chako. Sasa hatuna udhibiti juu ya mawazo yanayopita katika kichwa chetu, lakini tuna udhibiti wa kuyaruhusu au kuyazuia yasifanye makao ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila unapomwona mtu ghafla amepoteza changamko, kinachosababisha apoteze changamko ni wazo ambalo ameliacha hajalishughulikia. Shetani amekuja akamnongoneza hufai, alafu akampa na sababu kwa nini hufai. Na hizo sababu zinaweza zikawa kweli, lakini Yesu msalabani, Bwana Yesu asifiwe sana, alishughulika na kila sababu ambayo ingenifanya nisifae. Hivi kama mimi sifai, Mungu angemtoa mwanae ili aninunue? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kweli sifai. Yaani kuna vitu inabidi ukisemeshwa na wewe ujisemeshe. Kwa sababu Mungu alipokwenda kwenye soko la watumwa kununua watumwa, alikununua. Kwa sababu mimi na wewe tulikuwa watumwa katika soko la watumwa, tulikuwa tunauzwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaja kwenye soko akiwa na damu ya mwanae Yesu Kristo, akatununua. Alipotununua akatuachia huru. Kwa hiyo usiseme kwamba mchungaji huelewi ninachopitia. Kwa nini upitie? Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sintaogopa mabaya. Kwa nini? Kwa sababu wewe uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba nafsi zetu hazitainama. Daudi aliuliza nafsi yake, e nafsi yangu, kwa nini kuinama ndani yangu? Nitakuja kumsifu yeye aliye nuru na afya ya uso wangu. Kwa hiyo mawazo ukiachilia, unajua kwa shetani anafahamu awazavyo mtu au aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo analeta wazo, ukiliacha lazima litaathiri ulivyo, kwa sababu aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Na tutajifunza hili sana katika kuelewa jinsi ya kukabiliana na adui katika ulimwengu wa roho. Lakini jambo moja la muhimu la kufahamu ni kwamba lazima uelewe kwamba ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho, vitu vinatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho kupitia maneno. Hebu sema maneno. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilienda kwenda kumuona mwenzetu mmoja ambaye tunaabudu naye, wanakaa Chanika ndani huko. Sasa huko aliko umeme haujafika. Wana nyumba nzuri, umeme haujafika. Sasa baba wa ile nyumba ambaye huwa hajagi hapa kuabudu akasema kwamba bana, huku ni dark city. Nikamwambia hapana, huku sio dark city. Nikamwambia kaka yangu, ukiendelea kupaita dark city huku, umeme hautakuja huku. Anzeni kuona kile ambacho unakitarajia na anzeni kutamka kile tunachokitarajia, kwa sababu Mungu ambaye tumeumbwa kwa sura na mfano wake ni Mungu ahuishaye wafu, ayatajae yasiyo kwako kana kwamba yamefanya nini? Yamekwako. Kuna andiko moja kwenye Zaburi linasema kwamba fungua kinywa chako wazi nami nitakijaza. Sasa sio kwamba fungua wazi alafu ataenda kujaza vitu ndani. Unapofungua kinywa chako kuna maneno yanatoka. Sasa Mungu atajaza yale maneno yanayotoka kinywani mwako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuwa makini unasemaje. Amen. Maneno kama shetani amejiinua hayana msingi katika maandiko. Alikuwa hajajiinua bado, lakini pale uliposema amejiinua, shetani anasema alhamdulillah, asante, anajiinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuwa makini unachosema. Nishtulie mwenzako, jirani yako, ambie kuwa makini unachosema. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya sababu kwa nini napenda sana kusoma neno la Mungu, kwa sababu nataka kuwa na mtazamo, perspective ya Mungu katika kila swala la maisha. Kwa hiyo ikija changamoto, sisemi vile changamoto inavyotaka niseme, nasema vile ambavyo neno la Mungu linasema. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nchi ikawa ukiwa, utupu, na giza likafunika uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Alafu Mungu akasema, mama we, mbona kuna giza kiasi hiki? Mbona kuna ukiwa kiasi hiki? Hakusema hivyo. Mungu akaangalia giza akasema iwe nuru. Kwa hiyo siku zote sema unavyotaka iwe. Kuna nguvu ya uumbaji katika maneno yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima kuelewa ulimwengu wa roho. Nisaidie kumwambia jirani yako, lazima kuelewa ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wetu ana ndoto. That is why it's very important kusoma neno la Mungu. Kila mmoja wetu ana matarajio. Kila mmoja wetu ana ndoto. Lakini zile ndoto zisipothibitishwa na kile ambacho neno la Mungu linasema, ndoto zako zitabaki zinaning'inia, hakuna kitu kilichoshika. Bwana Yesu apewe sifa. Unapokuwa na ndoto ya kuwa na biashara kubwa, lazima ujue neno la Mungu linasema nini kwa habari ya biashara kubwa, ili uanze kusema neno linasema nini kwa habari ya biashara kubwa, ili kuumba biashara kubwa. Sio lazima biashara kubwa iwepo, lakini lazima neno la Mungu kwa ajili ya biashara kubwa iwepo. Alafu unapolisema lile neno, lile neno ndio linaumba biashara kubwa. Kwa imani twafahamu kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kisichokuwepo kinaumbwa kwa neno la Mungu. Na mimi kwa sababu ni mtoto wa Mungu, nitaumba kwa neno langu pia. Bwana Yesu asifiwe. Shida yetu sisi watu tuliookoka, tunaongea kwa sauti ya redio ya mkulima. Ongea kwa sauti ya sound ya clouds. Bwana Yesu asifiwe sana. Paza sauti yako, sema. Na kupaza sauti sio kusema kwa sauti kubwa, ni kusema. Kuna tofauti kati ya sauti kubwa na maneno makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwanangu mmoja katika imani ambaye sasa ameenda kuwa na Bwana, alisema kitu ambacho sitakaa nisahau. Akasema kwamba hakuna shida ya kuuza mchicha leo, alimradi ujue kwamba kesho hautakuwa hapo. Ila kuna shida kubwa sana ukiuza mchicha leo alafu ule mchicha ukahamia ukakaa ndani yako, maisha yako yote utauza mchicha. Bwana Yesu asifiwe. Maana picha zilizo kwenye nafsi yako ndo baadaye zinazaliwa kwenye mazingira yako. Kama ambavyo tumbo la mwanamke ndo linabeba mimba, lina conceive mimba, nafsi ya mwanadamu lina conceive dreams zake, linatunga mimba ya ndoto zake. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kwanza kuziona, alafu baadaye ndo zinazaliwa. Ibrahim akaambiwa, inua macho yako toka hapo ulipo, angalia mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Nchi yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako. Wewe unaona nini? Haya ni mambo ya ulimwengu wa nini? Wa roho. Watu wa Mungu wa thamani, ulimwengu wa roho sipendi tu kusema kwamba ni halisi kama ulimwengu wa nyama na damu. Ulimwengu wa roho ni halisi kuliko ulimwengu wa nyama na damu, sababu kila kitu chanzo chake kinaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama mbingu au ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili, wanaotawala ulimwengu wa roho ndio wanaotawala ulimwengu wa mwili. Kama ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili, wanaotawala ulimwengu wa roho ndio wanaotawala ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, unaweza ukawa na maono, unaweza ukawa na maono. Dr. Frederick, unaweza ukawa na maono ya kuwa na hospitali ya kwako. Kuna tofauti ya hospitali kuwa kichwani na hospitali kuwa nafsini mwako. Unaona picha ya ile hospitali.
Unaiona kabisa? Unaona kwamba ni jengo la ghorofa 7, unaona wodi fulani iko mahali fulani, wodi fulani iko mahali fulani, ofisi za madaktari, emergency sijui, unaiona huku ndani. Alafu Mungu wakati katika kusoma maandiko, Mungu akaanza kutajirisha yale maono na maandiko. Alafu ukaanza kusema, yani ukaanza kusema ile picha unaiona ndani, unaisema kwa maneno, lakini kwa maneno ambayo Mungu anakupa. Yani angalia tu kwa wakati wake kuna kitu kitazaliwa. Mwanzilishi wa Walt Disney kule Florida, Marekani, alikufa kabla maono aliyokuwa nayo hayajazaliwa. Alianzisha yale maono alafu akafariki, lakini yale maono yakaendelezwa na mke wake, na alipoendelezwa na mke wake, siku ya uzinduzi wa Walt Disney, meya wa jiji la Florida akasema, natamani sana mzee Walt angekwepo ili kuona maono yake yakitimia. Mke wake aliposimama na kuzungumza akasema kwamba naomba tu nirekebishe kidogo alichosema mheshimiwa meya. Walt aliona haya maono na ndio maana leo sisi tunayaona. Bwana Yesu asifiwe. Ye alishayaona akatembea ndani yake kwenye mapana na marefu ya haya maono. Ndio maana leo hii sisi tunayaona. Usipoona wewe, hatutakaa sisi kuona. Lazima kwanza wewe uone maono yako, ndoto yako, kile ambacho Mungu anataka kuzalisha duniani kupitia wewe. Alafu baadaye sisi tutakuja kuiona. Kanuni za ulimwengu wa roho. Hebu sema kanuni za ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unatawala ulimwengu wa mwili. Atawalae ulimwengu wa roho ndiye atakayetawala ulimwengu wa mwili. Anachofanya shetani, anajaribu kuzuia vitu kwenye ulimwengu wa roho ili visije kuonekana kwenye ulimwengu wa mwili. Sasa vita au kukabiliana na adui ni kukabiliana na hizo hila zake za kwenye ulimwengu wa roho, kuzuia vitu visizaliwe kwenye ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hakuna kitu kinaweza kikapenya kwenye ulimwengu wa mwili kama kwanza kisipofanywa kipenye kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna kitu kinapenya kwenye ulimwengu wa mwili kisipofanywa kwanza kipenye kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio sababu ya haya maombi. Haya maombi yanasababisha kwanza vitu vizaliwe kwenye ulimwengu wa roho, alafu tutakuja kuviona baadaye vikizaliwa ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengi ya maisha ya watu waliookoka yanakwama kwa sababu yanakwamishiwa kwenye ulimwengu wa roho. Sio kwamba shetani ana uwezo wa kuyakwamisha. Anayakwamisha kwa sababu sisi hatuna ufahamu wa ulimwengu ule wa roho. Kwa hiyo hatujui tumshughulikiaje yeye anayejaribu kukwamisha vitu vyetu kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutokujua hii kweli ya msingi ya jinsi ambavyo mambo yetu watu wa Mungu yanakwama kwa sababu yanakwamishwa kwenye ulimwengu wa roho, kunafanya mambo yetu yasibadilike wakati yanaweza kubadilika. Na mara nyingi tunaona watu ambao Mungu amewasaidia wamefanikiwa katika nyanja mbalimbali, kwamba hao watu wana uwezo usiokuwa wa kawaida. Kumbe kuna ufahamu walionao ambao ndio umewasaidia. Na hata katika ulimwengu wa giza huwa wanahitaji msaada wa ulimwengu wa roho wa giza ili waweze kupenya kwenye mambo yao. Hebu tuangalie kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa 8 hadi wa 13. Kuna kitu nataka ukione pale. Kutoka sura ya 17 mstari wa 8 hadi mstari wa 13. Anasema, wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israel huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Huyu Musa ni mtu mwenye ufahamu wa ulimwengu wa roho. Akajua walipovamiwa na Amaleki, Amaleki lazima wakabiliane naye kwa vita vya nyama na damu, lakini vile vile lazima wakabiliane na Amaleki kwa vita vya kiroho. Kwa hiyo akamwambia Yoshua, tachagua watu Waongoze kwenda vitani. Wakati wewe unapigana huko chini kwa kutumia silaha za kimwili, mimi nitapanda mlimani na fimbo ya Mungu mkononi mwangu, ili sasa mimi nipigane na Amaleki toka kule mlimani kwa njia ya maombi. Kwa hiyo huwezi ukafanya mambo ya asili peke yake au mambo ya nyama na damu peke yake. Na ndio maana Biblia inazungumzia kuhusu silaha za mkono wa kushoto na silaha za mkono wa kuume. Silaha za mkono wa kuume ni silaha za kiroho, silaha za mkono wa kushoto ni silaha za mbinu na mikakati ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 10, basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israel walishinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ina maana Israel hawakushinda kwa sababu ya alivyokuwa anapigana. Israel walishinda katika kupigana kwa sababu Musa aliinua mkono. Kwa sababu Musa alikuwa na manipulate matokeo ya ile vita toka katika ulimwengu wa roho. Alikuwa anasababisha matokeo ya ile vita toka katika ulimwengu wa roho. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israel walishinda, na aliposhusha mkono wake, Amalek alishinda. Kwa hiyo Musa alipoacha kufanya anachopaswa kufanya katika ulimwengu wa roho ili kutawala ulimwengu wa roho juu ya ile vita, Amalek wakashinda. Lakini alipofanya anachopaswa kufanya kwa kutawala ulimwengu wa roho juu ya ile vita, Israel wakashinda. Anasema lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatwaa jiwe. Ina maana ilipokuwa mizito ilishuka, iliposhuka wakapigwa. Kadhalika wewe vile vile unapokuwa mwaminifu katika kuomba, mikono yako imekuwa imenyanyuliwa, maswala yako yanaenda. Ukianza kuwa mvivu kuamka kuomba, maswala yako yanaanza kuwa mazito, mikono yako imekuwa mizito. Alisaidiwa na Haruni na Huri. Wewe uhitaji kusaidiwa na mtu, unasaidiwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana, maana ndiye atusaidiaye katika udhaifu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ikawa mstari wa 12, lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatoa jiwe wakaliweka chini yake akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu, mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Nini kilimfanya awaangamize kwa ukali wa upanga? Sio uhodari wa kupigana. Ni kwa sababu kulikuwa na mtu ambaye amepanda kilimani juu, ambaye amenyanyua fimbo ya Mungu kama ishara ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa akiomba fimbo. Unajua kuna andiko nafikiri kwenye Mika ambaye anafananisha neno la Mungu na fimbo ya Mungu. Neno la Mungu ni fimbo ya Mungu. Kwa hiyo kunyanyua mikono huku umeshika fimbo ni kuliomba neno la Mungu, ni kuziomba ahadi za Mungu juu ya chochote kile ambacho kinahusu maisha yako au vita yoyote ambayo unakabiliana nayo. Hebu tuangalie Ayubu sura ya kwanza.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la Mana Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.